Fahamu website tano ambazo leo nimekusogezea katika video hii. Kama unahitaji kujikita katika masuala mazima ya CyberSecurity, basi zitakuwa na msaada mkubwa sana kwako, hususan wale ambao wanahitaji kujifunza na kuingia katika uwanja huu wa CyberSecurity. Kama unahitaji kuwa ethical hacker, unahitaji kuwa penetration tester, yoyote yule, basi unaweza kuwa kwa kupitia website hizi tano ambazo nitakupatia leo. Kuna mafunzo mingi yanatolewa humo bure kabisa, wewe na muda wako na kifaa chako, na kuweza kufuatilia hatua kwa hatua na kujifunza basi na kuwa yule ambaye unahitaji kuwa. So nimekuwa nikipokea comment mbalimbali, nimekuwa nikifuatwa inbox, kuna watu wanahitaji kujifunza issue nzima za CyberSecurity wakiniomba niweze kuelekeza basi. So nimeona sio mbaya kama nikikusogezea hizi website tano miongoni mwa website nyingi, lakini hizi nimeona nianze nazo. Unaweza ukatembelea hizo site ambazo nitakupatia leo, nitakuwekea linki katika description ya kila site. Unaweza kuclick moja kwa moja ukapelekwa katika hiyo website na kuanza kuzifuatilia hizo website, kuangalia kozi mbalimbali ambazo zinatolewa. Kama tayari unajua some basic ama haujui lolote lile, utaweza kujifunza hatua kwa hatua. So twende moja kwa moja na tuanze na website ya kwanza kabisa. So hapa nipo katika kompyuta yangu, nitakuonyesha tayari nimefungua hizo website. So nitakuonyesha juu juu, mimi sitoingia kiundani sana. Wewe jukumu lako sasa ni kuweza kuchukua muda wako, kama kweli unahitaji kujifunza na kuwa yule ambaye unahitaji kuwa, uanze sasa kuingia katika hizi site na kuweza kuzichambua vizuri, kuangalia unazitumia vipi, kuangalia kozi ambazo zinapatikana na kuanza kujifunza hatua kwa hatua. Kikubwa, angalia website mbili ama moja ambazo utaweza kuanza nazo na uanze nazo. Usiangalie website zote hizi na ukaanza kuzifuatilia. Nazitambulisha kwako uweze kuzifahamu tu, lakini unaweza kuanza na website moja tu ambayo ina kozi nzuri tu, some basic utaweza kupata na kuendelea na hiyo website hadi pale utakapokuwa vizuri, utaweza kushift kwenda website nyingine ama kuweza kutumia site zaidi ya moja. Lakini sio vizuri ukaweza kutumia site zote tano kwa wakati mmoja. Kama ndio kwanza unaanza kujifunza, utakuwa unarukaruka, mwisho wa siku hautoweza kufaidika na hivi vitu ambavyo vinapatikana humu. So twende moja kwa moja, website ya kwanza inakwenda kwa jina la TryHackMe. Okay? So website hii kama inavyosomeka hapa, ukiangalia tu, anyone can learn CyberSecurity with TryHackMe. Hapa wanathibitisha kuwa kila mmoja ana uwezo wa kujifunza CyberSecurity kwa kupitia site hii ya TryHackMe. Na mimi nakubaliana nao kwa sababu wamekuwa wakitoa kozi ambazo ni nzuri sana, kozi ambazo zipo katika mfumo mzuri, katika mfumo ambao hauchoshi wa kuweza kufanya mazoezi vile vile kwa kile ambacho unafundishwa free kabisa, unaanza basic kabisa na kuweza kuelewa mambo yote yale ya msingi na hadi kuweza basi kuingia katika zile kozi ambazo zitakuwa zipo level ya juu na kuweza kuingia ndani zaidi ya kuweza kuwa mtaalamu katika huu uwanja wa CyberSecurity, usalama mtandaoni. Na kuna certificate mbalimbali zinatolewa katika hizi site. So website hii ni maarufu sana, ambayo kama wewe unaanza kujifunza issue nzima za CyberSecurity unaweza ukaanza hapa. Ni website nzuri sana, itakufundisha kwa njia rahisi na kwa kupitia mafunzo ambayo yanayoitwa rooms. Utakutana na rooms mbalimbali, utakuwa unaingia na kuweza kufanya mazoezi mbalimbali, unapewa maelekezo, utajifunza kwa vitendo kabisa, sio maelezo tu matupu, utakuwa unafanya na unaona output na utaweza kupata pointi kwa kile utakapokuwa unaendelea kujifunza ndani ya hii website. So ni website nzuri sana, na kwa wewe ambaye ndio kwanza unaanza, nitakushauri uanze na hii TryHackMe kwa kuweza kucomplete ile beginners course. Kuna course ambayo ya beginners utaweza kuiona humu. Jaribu kuingia katika hii website wewe mwenyewe na ujaribu kuangalia. Ukiangalia hapa kama hivi ambavyo unaona CyberSecurity Training for your students, okay? Join for free. Unaweza kufungua account pia ukaona track yale mafunzo ambayo unachukua. Unaona CyberSecurity 101, enroll in path, okay. Huku juu kuna menu hizi for education, complete. Kama tayari umekamilisha kozi fulani utaweza kuona hapa. So ukiklik hapa for education, teaching ama create labs, so unaweza kuchagua hapa, utaangalia the way ambavyo kozi zinapatikana humu utakazoweza kujifunza. Kama ukishindwa kuweza kuitumia, sasa hilo ni jambo jingine, utaweza kuniandikia comment hapo ili basi nije kuingia kiundani katika hiyo website ambayo unahitaji nije kukufahamisha jinsi ya kuitumia. Lakini kwa leo siwezi kuingia kiundani zaidi, just nimekusogezea tu Hizi site uweze kuzifahamu na wewe mwenyewe uingie sasa na uone jinsi gani ya kuzitumia. Ni nzuri sana, for free kabisa, unaweza ukajifunza. Kama itakushinda, narudia tena, niambie katika sehemu ya comment, lakini hakikisha kwanza unaenda kujaribu kuweza kuinteract na hizi website ambazo nimekusogezea leo. So tuende katika website ya pili. Ya kwanza ni hiyo TryHackMe, utaona link katika description ambayo itakupeleka moja kwa moja katika hii website hapa. Unaweza kuclick hapa learn ukapata mafunzo mbalimbali. Let's say hapo ukiclick learn. Okay, kuna watu wanafanya uvivu sometime, ukiwaletea website kama hizi wanashindwa hata kuweza kufungua na kuanza kuangalia jinsi zinavyotumika, kujaribu jaribu na kuingia na kuanza kujifunza. Kwa hiyo sio jambo zuri kama unahitaji kuweza kuingia katika masuala haya na kuhitaji uweze kuangalia basi namna gani ya kutumia vitu kama hivi ambavyo unakuja kupewa hapa. Kikubwa wewe ni kuweza kuangalia tu jinsi ya kufaidika navyo, alafu bado unashindwa kuweza kuvitumia na kwa sio vizuri hadi kuweza kufahamishwa kila kitu. Okay, lakini tukiachilia hapa katika hii TryHackMe, tupo na hii ya pili ambayo inakwenda kwa jina la Hack the Box Academy. Your CyberSecurity journey start here. Kwa safari yako ya CyberSecurity inaanzia hapa, nayo hii ni website nzuri sana. Master new skills, get certified with HTB, sorry, YHTB Academy, Academy Hackathon Box ni nzuri sana, unaweza kuitumia pia. Ukiona unashindwa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment hapo, tukaja kufahamishana zaidi jinsi ya kuitumia. Lakini vile vile hata unaweza kusearch tu YouTube namna gani ya kutumia hizi site, ukaonyeshwa tutorial mbalimbali na ukaweza kuzitumia. So hii nayo ni nzuri sana. Unaona hapa Linux Fundamental ambao ni for free kabisa, unaweza kuclick hapa ikafunguka hii course na ukaanza kujifunza kidogo kidogo, hatua kwa hatua, wakati huu ambapo tayari pengine na kwenye kompyuta yako umesha install Kali Linux. Tayari nimefahamisha jinsi ya kuinstall Kali Linux katika YouTube channel yangu, sio jambo geni. Kama bado hujaangalia hizo video, basi hakikisha unatembelea YouTube channel yangu na kutazama hizo video ambazo nimekwisha fahamisha vitu hivi vidogo vidogo katika Kali Linux na mambo kama hayo. So ukiachilia hii ambayo inaitwa Hack the Box Academy, ukisearch tu katika Google unaweza kuipata pia, lakini nimekuwekea link katika description, unaweza kuclick na ukaenda kuangalia website hii the way ambavyo ina module, slides, notes mbalimbali, mafunzo tofauti tofauti, course tofauti tofauti katika mfumo wa video na katika mfumo wa maandishi. Lakini ukiachilia hiyo, kuna hii Cybrary. Cybrary nayo ni nzuri sana, ikiwa ni namba 3 katika website ambayo nimekusogezea leo. Ni platform kubwa sana ambayo inatoa video courses bure kabisa kutoka kwa wataalamu wa sekta hii ya CyberSecurity. Kwa hiyo unaweza kujifunza kuhusu cyber defense, computer security na issue nyingine nyingi, masuala ya penetration testing na mengineyo. Pia wana hands on labs ambazo hukusaidia wewe kuweza kuelewa zaidi kwa vitendo. Utakuwa unafanya kwa vitendo, usomeshi tu na kuachwa hapo hapo. Lakini pia perfect kwa wale wanaopenda kujifunza na kuangalia video na kuweza kufanya mazoezi pia. So kuna hii nyingine ya nne ambayo inakwenda kwa jina la The Cyber Mentor Academy. Cyber Mentor Academy nayo ni nzuri sana, inamilikiwa na mtaalamu maarufu anaitwa The Cyber Mentor, ambao hata katika YouTube unaweza kumpata huyo. Kwa wale ambao wanajifunza video mbalimbali katika YouTube za issue nzima za cyber, nadhani wameshakutana naye huyu jamaa. Hawa wanatoa kozi maarufu sana za practical ethical hacking. Ni nzuri sana, unaweza kuzipitia kujifunza, ambazo ni bure, unaweza kuzitumia hatua kwa hatua ukaweza kujifunza mambo mbalimbali. Kozi hizi ambazo zinatolewa humu zinafaa sana kwa wale ambao wanaanza na hata kwa wale ambao tayari wana some basic, wanataka kuelewa issue nzima za ethical hacking. Ni website nzuri sana ambayo unaweza kujifunza. So hakikisha basi unatembelea na website hii na kuitazama vizuri basi na kuona jinsi gani unafaidika nayo katika kujifunza kidogo kidogo hadi basi kuwa mtaalamu katika uwanja huu wa CyberSecurity. Na website ya mwisho ya tano kwa leo katika video hii ambazo nimeamua kukusogezea ni website ambayo inakwenda kwa jina la Open Security Training. Ni website hii ya tano ya mwisho kabisa kwa wale wote ambao wapo tayari wana misingi fulani, some basic, na wanataka kwenda kuingia kwa kina zaidi kiundani, basi hii inatoa materials ya bure kabisa, slide mbalimbali, videos, lecture mbalimbali za kitaalamu kabisa. Ukiangalia website inaonekana hivi. Ukija huku katika training, ukiklik hapa unaletewa beginners classes, utaona hapa Android forensic and security testing, introduction of ARM, Flaw analysis, network hunting, hacking technique and intrusion detection. Kuna kozi nyingi sana, advanced classes hizi hapo unaziona, intermediate classes. So utaweza kujifunza humu bila tatizo lolote, for free kabisa, na utaweza kupata ujuzi. Kama unataka website nyingine zaidi, unaweza pia kutembelea OverTheWire. Kuna website inaitwa hivyo, ukisearch tu Google utaletewa kwa mafunzo ya command line mbalimbali na zile Linux command kwa ajili ya hackers, unaweza kujifunza katika site hiyo. Kuna site ambayo inakwenda kwa jina la Web Security Academy kutoka PortSwigger. Unaweza ukasearch PortSwigger ukaletewa hiyo site kwa mafunzo ya web application hacking bure kabisa, unaweza kuyapata. So sina la ziada leo katika video hii. Ushauri wangu kwako, chagua website moja au mbili, anza na zile ambazo zinazofaa kwa level yako. Kama wewe ni ndio kwanza unaanza beginners level, haujui hata pa kuanzia, ndio kwanza unataka kuingia katika uwanja huu, TryHackMe ni website nzuri sana, unaweza kuitembelea na kuweza kujifunza. So jaribu kutembelea site hizi, kama kuna sehemu umekwama, usifahamu jinsi ya kuzitumia, njoo zako katika video hii, niambie katika sehemu ya comment, ili basi tuje kufahamishana kutumia hizi site moja kwenda nyingine. Like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza, basi na wapate kuona haya machimbo ambayo anaweza kuyatumia kwa ajili ya kujifunza issue nzima za CyberSecurity. Muda wako na utayari wako ndio ambao utakufanya wewe basi kuweza kuwa yule ambaye unahitaji kuwa. Kuwa na subra, jifunze taratibu. Siku za mwanzo utaona kama ni kitu kipya hakieleweki, lakini kila utakapojicommit na kuanza kuendelea kujifunza zaidi, basi utakuwa yule ambaye unahitaji kuwa. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Una maoni, una maswali, sehemu ya comment ipo, utaweza kuniambia huko. Asante.